Kifamilia ndio kuna kuwa na hiyo mvurugano. Unapata kwamba nimeoa bibi, niko naye pale, ninaishi naye pale nyumbani, kuna baba, kuna mama, kuna wale mandugu zangu, kuna wale madada zangu pale. Alafu kuna kuwa na ile mvurugano. Kila wakati unapata dada ama bibi yako anakuja na kuambia, "Oh, kumekuwa na hii, kumekuwa na hii, dada yako amenitusi, mama yako hanitaki." So mi kivyangu, kama mi nilipenda huyo msichana ndio nikamleta pale kwa boma. Siwezi kubali wale wa boma wakakosana na mke wangu ama mke wangu akakosea wale wa boma. Maana akishaanza kuleta makosano kama hayo, wazazi watakwambia huu msichana hatumtaki, madada watasema huu shemeji hatumtaki, tafuta mwingine, na mambo kama hayo. So mimi kile naweza fanya kwa mvurugano kama huo, naweza simama katikati kuleta amani kati ya mke wangu na wale watu wa boma. Na nikipata kwamba watu wa boma wanataka kuniadvise kuachana na huyo mke, hatuwezi tukakubaliana nao kabisa. Hatuwezi tukakubaliana.
So huyu anasema atakaa katikati. Bwana Ombete, tuko na Ombete pia leo. Ombete, wewe unaweza fanya nini?
Mimi kwa mtazamo wangu, hapo penye sistangu haelewani na bibi yangu, ni kama amewahi oleka ama amefika ile umri ya kuolewa, anafaa atoke kwa boma, aachane na bibi yangu. Maana venye anafanyia bibi yangu sahii, hata ye atafanyiwa.